So, we back again. Mambo vipi? Jina langu ni Lucy John Bosco. Karibuni kwenye Shuga na Lucy. Kabla tujaendelea, napenda tu kama kukukaribisha kama wewe ni mpya kwenye channel hii ya Shuga na Lucy. Hapa tunazungumzia mambo yote yanayohusiana na ugonjwa wa kisukari, lakini hasa hasa tuna point yale mambo muhimu ambayo yanaweza kumsaidia mtu mwenye kisukari kujua namna gani anaweza akadhibiti na kumanage ama kucontrol level ya sukari yake, right? Yeah. So usisite kusubscribe na kubonyeza kikengele kila ninapo upload video upate notification. So leo tunaongelea kuhusu nini? Leo tunaongelea vitu viwili ambavyo watu wengi wanachanganya. Ukiambiwa una ugonjwa wa kisukari, kuna mambo mawili ambayo ni muhimu kati ya yale yote muhimu. Kwanza, lazima ujue namna ya kuishi na kisukari. Lakini pili, lazima ujue namna ambavyo unaweza ukawashirikisha marafiki na ndugu katika maisha yako mapya ya ugonjwa wa kisukari. So, utaweza kujua vipi ama ni vitu gani ambavyo unatakiwa ujue ili uweze kuishi na ugonjwa wa kisukari? Kwanza, lazima ujue ugonjwa wa kisukari kwanza ni nini? Nini ambacho kinapandisha sukari? Nini ambacho kitashusha sana sukari yako? Okay, ukishajua hivyo, kitu cha pili, lazima uavoid ama uepuke vile vitu ambavyo vitasababisha sukari yako ipande sana, lakini pia lazima uepuke kufanya mambo ambayo yatasababisha sukari yako ishuke sana, right? Jambo lingine lazima ujue ikipanda sana unafanyaje ili kuweza kuishusha na ikae sawa, lakini ikishuka sana lazima ujue ufanye nini ili kuweza kuipandisha kidogo na ikae sawa. Na kuhusiana na jambo la pili ambalo nilikwambia, lazima ujue namna gani ambavyo unaweza ukawashirikisha ndugu, marafiki ili waweze kukusaidia katika maisha yako mapya ya ugonjwa wa kisukari. Lazima ushirikishe familia yako, right? Uwaambie labda sukari ikipanda kuna dalili 1 2 3 ambazo ni kupata haja ndogo mara kwa mara, kupata kiu ya maji sana, kuchoka, unahisi kama unaumwa, homa si homa. So ukiona dalili hizo ama wakikuona upo hivyo unakunywa kunywa sana maji ama unaenda sana zile ruti za kwenda kujisaidia mara kwa mara, wajue tu kama sukari imepanda. So kama watumia sindano, waambie kwamba sukari ikipanda natumia sindano, labda nachoma uniti ngapi ngapi, na unawaonyesha sehemu ambazo unatakiwa kuchoma sindano ambao ni sehemu za mikononi, kwenye tumbo, unazunguka kitovu na mapajani na kwenye makalio. Lakini pia lazima waambie ikishuka inakuwaje. Wakikuona unatokwa sana na jasho na sweat sana, wakikuona unasikia njaa mara kwa mara ama unasikia njaa kali, unatetemeka, unakuwa na hali kama ya wasiwasi ama unataka kama kuchanganyikiwa, wakikuona hivyo waambie wakupime. Kama iko chini ya 4, wanaweza kukupatia glucose ama asali ama kukulambisha sukari ama chakula, matunda au chochote chenye sukari ili kuweza kuipandisha kidogo ikae sawa. So leo ndo nilikuwa nataka nikwambie hayo kwa sababu ni mambo ya muhimu sana wewe kujua. Labda cha kuongezea ambacho nadhani kinaweza kukusaidia wewe ambaye labda utakuwa umekuwa diagnosed ama umekuwa hauna muda mrefu unaishi na kisukari. Ni ugonjwa ambao una masharti mengi na ukimsikiliza kila mtu anavyosema inaweza ikakumislead ama kukumisguide na ukashangaa tu mbona sukari inapanda na mbona nile hivi bado nakula hivi lakini sukari inapanda. Cha muhimu na cha kuzingatia ni kwamba hii ndo kanuni kubwa ambayo napenda kukwambia wewe. Hakikisha chakula cha asubuhi, mchana na jioni kinatawaliwa na mboga nyingi za majani au kachumbari ya kutosha. Wanga ni kidogo sana, kama ni mkate slice 2, kama ni chapati ni 1. Hakikisha sahani yako pia ina kiasi cha protini. Wengi hawajui protini ni nini. Maziwa, mayai, maharage, njegere, samaki, dagaa, nyama, kuku. Hizo ni sehemu za vyakula vya protini. Kwa hiyo hakikisha sahani yako ya chakula inatawaliwa na mboga za majani na makachumbari, protini kidogo na wanga kidogo. Lakini pia mapishi ya chakula hayapandishi sukari. Kwa hiyo nyinyi Ndugu jamaa na marafiki ambao mnawapikia chakula tofauti, let's say hiki ni chakula cha familia na hiki ni chakula cha mtu mwenye kisukari, mnakosea sana. Naamini acha niishie hapo, si ndio? Siku nyingine tutaendelea. Kuna mtu aliniuliza kwamba je, viazi natakiwa kula? Unakula kidogo tu, kama nilivyosema, wanga ni kidogo sana kwenye sahani yako. Na naendelea kukukumbusha, kukusisitizia usiache kusubscribe hii channel kwa sababu itakufundisha mambo mengi sana. Kisukari ni ugonjwa ambao unaweza ukaudhibiti na unaweza ukaepuka. Utawezaje kama ukipata elimu ambayo ipo sahihi? Na hapa ndipo ambapo unaweza kupata elimu sahihi ya ugonjwa wa kisukari. Asante sana, subscribe Shuga na Lucy.